Mkuu na wengine wote ambao wanahusika. Mimi leo nitajikita kwenye jambo moja tu, swala la mafuta ya kula ndio nitakaoliongelea tu kwa leo, maana masuala ya Liganga na Mchuchuma nimeongea sana hapa mpaka nikafikia stage ya kuchumba chima. Kwa hiyo hiyo naomba leo niache, twende kwenye swala la mafuta ya kula. Mheshimiwa Naibu Spika, jana tumesimama hapa kwa jambo la dharura tukijadili swala la mafuta ya petroli, mafuta ya dizeli na mafuta ya taa. Lakini tukirudi huko mtaani, swala la mafuta ya kula bado ni kero kubwa na ni mzigo mkubwa kwa Watanzania. Bei zimeshuti sana, almost more than 100% increment ukilinganisha na wakati uliokuwa umepita. Sasa nikirejea katika ilani ya CCM, ilani yetu inasema, ambayo tunaitekeleza, kwamba tuhamasishe ujenzi wa viwanda, lakini viwanda ambao vitaajiri watu wengi na watu wengi wakitoka katika kilimo, mifugo na uvuvi. Lakini mpango wetu wa tatu wa maendeleo unasema kwamba ni ujenzi wa uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Sasa tukirejea huko pote, nimekuwa nikipitia baadhi ya papers. Nina journal hapa ambayo imeandikwa na Bwana Mgeni na Mpenda wa Department of Trade and Investment, College of Economic and Business Studies, Sokoine University. Inauliza, can Sub-Saharan Africa become food self-sufficient? Analyzing the market demand for sunflower edible oil in Tanzania. Lakini ikaja nyingine nayo hapa ambayo nimekuwa nazipitia, inasema investment analysis of sunflower farming and the prospects of raising household income in Iramba District, Tanzania. Nimechukulia hizi case study mbili nikajaribu kupitia demand yetu ya mafuta. Katika kupitia ni kwamba tumekuwa tuna annual demand ya almost tani 570,000 kwa mwaka. Uwezo wetu wa ndani wa kuzalisha ni tani 205,000 kwa rekodi ambazo nimekuwa ninazipata. Kwa hiyo tumekuwa na shortage ya takribani tani 365,000 na almost more than 90 something percent tunaagiza ya mafuta kutoka Malaysia. Na spending yetu ilikuwa ni zaidi ya bilioni 443 tukiagiza haya mafuta. Lakini ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, si kusema Watanzania hawataki kuweka viwanda vya kuzalisha mafuta haya ya alizeti. Viwanda vipo, lakini shida kubwa imekuwa ni upatikanaji wa alizeti yenyewe ambayo inabidi ikamuliwe iweze kutengeneza mafuta. Sasa baada ya kupitia kwa muda mrefu nikijaribu kusoma huku na huku, nimejaribu kuangalia demand. Ukijaribu kufuata ripoti ya shirika la chakula duniani FAO, average yield ya sunflower per hectare ni kilo 979. Ukilima hekta moja unaweza ukapata kilo 979. Lakini vile vile kilo moja ya mafuta inayo ujazo wa lita 1.1, na kwa hekta moja tunaweza kuvuna lita zaidi ya 700. Sasa ukijaribu kuangalia demand yetu ya takriban tani 365,000 ambazo zimepungua, tunajikuta kwamba tunahitaji takribani lita milioni 401,500,000 ili tuweze kukava lile gepo. Sasa hizi lita milioni 401,500,000, tukijaribu kuangalia uzito wa mbegu ya alizeti ambayo tunahitaji ili kuweza kuzikamua ni takribani tani 287,196. Tukirudi nyuma huku kwenye ambayo nimesema kuhusu kuzalisha, tunajikuta kwamba ili tuweze kupata mbegu hizi tani 289,196 tunahitaji tuwe na hekta 290,000 average. Sasa hekta 290,000, Mheshimiwa Naibu Spika, tukirudi hata kwenye maandiko ya dini, nilikuwa najaribu kulifaa hapa, mimi ni Mkristo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 20 mpaka 21 unasema, jiwekeeni hazina mbinguni ambapo nondo na kutu hawawezi kuharibu wala wezi hawaingii, maana pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Sasa naomba nianze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapopanga kufanya maendeleo ya viwanda ni lazima tuelewe, huwezi kumwambia mtu leo tumeshaongelea hapa tani zaidi ya 290,000 inabidi zilimwe alizeti. Unamwambia mtu aliyekaa Dar es Salaam abebe bilioni 50 akazifiche Biharamulo au kwenye mapoli kule, yeye kakaa kule, hazina iko kule, moyo hautakuwepo.
Desire ya mfanyabiashara yoyote yule ni apate profit anapowekeza sehemu. Kwa hiyo kama hili jambo hatutalichukua kama serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna anayeweza kuwekeza huku, kwa sababu tunahitaji mbegu za alizeti ili tukamue mafuta. Sasa tunachoweza kukifanya hapa, baada ya kuangalia hizi mbegu tani hizi zinaweza zikazalishwa kwa pesa kiasi gani, ni almost bilioni 190. Sasa tukiweza kuibeba hii kitu kama serikali, tukainvest almost 200 billion, tunao vijana wengi sana ambao hawana ajira, kwa sababu tani 190,000 na ni kwamba hii nchi tutailima alizeti karibu kila sehemu. Sio tunazunguka hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, mapori yote yameshikiliwa na TFS. Kila unapozunguka ni mapori, tunapozunguka ni mapori. Sasa ifikie hatua serikali ibebe jukumu la kulima. Ikishabeba jukumu la kulima kwa kuwaweka vijana wakazunguka, vijana mmaliza form 4, Mheshimiwa Naibu Spika, imagine darasa lenye wanafunzi 100, wanaofaulu ni nusu, nusu wanabaki, tunawapeleka wapi wale vijana? Tubebe JKT, tuwape maeneo, tuwape pesa, wabebe vijana wa Kitanzania, tukalime haya mapori. Tukishamaliza kulima, Mheshimiwa Naibu Spika, mavuno yatakayopatikana kama tunavyofanya kwenye NRFA wakati wa mahindi na nini, yakahifadhiwe pale. Mtu mwenye kiwanda sasa anaweza kuhamasishwa akajenga kiwanda cha milioni 200, milioni 300, milioni 400, milioni 500. Hata sisi wabunge tutaweza kufanya. Yule mtu ataondoka, ataenda, atanunua mbegu kwenye ghala ya serikali, atasaga kwa muda wake, kila mwezi anaweza kufanya, kwa sababu kilimo cha alizeti ni zao la miezi 4 tu. Sasa hata wenye viwanda wanapata shida, Mheshimiwa Naibu Spika, maana mimi wakulima wamelima miezi 4 hii, mimi natakiwa nifanye production mwaka mzima. Kinachonitokea ni nini? Inabidi ninunue alizeti ya kusaga mwaka mzima, ila benki wananicharge for something that I'm just keeping it in my stock. Kwa tungeweza kufanya hiki kitu kikafanywa na serikali. Serikali sana inavyotuuzia mahindi, ihifadhi alizeti, wenye viwanda watakuwa wanaenda wananunua in monthly consumption, 2 months, 3 months or wherever, waweze kuzalisha mafuta. Tutakapokuwa tumebeba hawa vijana tukawaweka, after 4 months wanarudi mtaani, wameshajifunza kilimo, lakini pia na wao wamepata pesa, wataenda hata wao wataanzisha kilimo. Kesho na kesho kutwa tunakuwa kwenye position hata ya kuwalisha majirani zetu. Maana nimekuwa najiuliza, what if Malaysia kesho watasema hawatuuzii sisi, wanapeleka Marekani? Maana yake hapa tutakuwa na mafuta. Huwezi kuendesha nchi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutegemea mtu mwingine akuletee mafuta more than 90 something percent. Kwa tuweze kuiona hii kama focus mpya, serikali ichukue sana tulivyo approve bilioni 50 hapo mwaka jana tukapeleka kwenye mahindi. Hebu tuone hii, ili waziri huyo anapohangaika na watu wenye viwanda kuja kuwekeza hapa, mbegu za alizeti wazikute. Mimi nakuhakikishia Mheshimiwa Naibu Spika, kama tutalifanya hili kwa study ambazo nimezifanya, kama tutalifanya hili in 2 or 3 years, na kuhakikishia tutakuwa na shida ya mafuta ya kula hapa. Tunaweza tukaanza kuwalisha na majirani zetu, kwa sababu maeneo tunayo. Kinachohitajika ni nia tu. Tukiweza kuweka nia chini, tutatoka hapa tulipo, tutasogea mbele zaidi, kwa sababu shida ya mafuta ya kula ni kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi mtaani wanalalamika, yanazidi kupanda. Sasa hatutegemei baada ya hapa yataelekea wapi, kwa sababu as long as ana control mtu mwingine, hatuna ubavu nayo, tutaenda kununua. Ndio maana umeona idea inayokuja sasa hivi, tunakuja na kuondoa duty, tunataka duty irudi zero kwenye importation ya mafuta ya kula. Maana yake ni nini? Tunaleta tu mafuta ili tule tuishi. Taifa halitapata faida yoyote, kwa sababu mafuta yanazalishwa na Malaysia, watatuletea hapa with zero duty, nchi haipati chochote kile. Ila tunachofanya tunajisustain tuweze kuendelea kuishi. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimesema naongelea mafuta ya kula tu leo. Ili kuwahi kengele na muda, naomba niishie hapa, naunga mkono hoja. Asante.
Asante. Mheshimiwa.